Kwenye masuala ya elimu ambapo waziri wa elimu Profesa George Magoha ametoa wito kwa wazazi na walimu kuwaongoza wanafunzi wa gredi ya 6 wanapochagua shule za junior secondary ambazo watajiunga nazo.
Na kama anavyotueleza hivi sasa mwenzangu Beatrice Gatonye Ngetich ni kwamba Magoha amesema wazazi hao ambao hawataki watoto wao wajiunge na shule zilizoko mbali wanaweza kuchagua shule zilizo karibu.
Waziri wa elimu Profesa George Magoha aliyekuwa katika kaunti ya Kiambu kuzindua ujenzi wa madarasa ya junior secondary alisema mfumo wa kimtandao wa kuchagua shule za umma tayari umefunguliwa kwa wanafunzi kutoka shule za umma na za kibinafsi ili waweze kuchagua shule za sekondari wanazotaka.
Don't rush to take your child to Alliance High School, because even if you take the child there in junior high school, there is no guarantee that the child will remain there. Because when we get to year 9 now, we'll go again to the public, and now it will be the cutthroats. Do you understand? So that is when you now target where you want your child to go to the senior school.
Alisema wazazi wana jukumu la kuwaongoza watoto wao wanapochagua shule hizo, akiongeza kuwa wazazi wasiotaka watoto wao wapelekwe katika shule zilizoko mbali wanaweza kuchagua shule zilizo karibu nao.
Please take time to engage your child and decide where you want the child to go to. It is not the time to say, no, I want my child to go to Kenya High School. That one can wait. That one can wait for until year 9. What we are trying to say is that the majority of the children, even more than it is now, will be day scholars. Right now, 75% of the children are day scholars. But we are hoping that in this junior high school, it can go even up to 80%.
Kadhalika alisema asilimia 80 ya madarasa kwenye shule za junior secondary yamekamilika na kuongeza kuwa asilimia 20 iliyosalia ya madarasa yatakamilishwa kabla ya wanafunzi hao kukamilisha masomo yao ya gredi ya 6.
And it shall be met. And that target is another 1,000 classrooms or so scattered across the country. Like I've said, the Nyanza region, the Northeastern region, the Central region are doing extremely well.
Hata hivyo, alisema shule nyingi katika maeneo ya Magharibi, Pwani na Nairobi bado hazijakamilisha ujenzi wa madarasa hayo. Alisema serikali mpya ijayo itapata kila kitu kishwari tayari kwa mpito wa wanafunzi hao mwishoni mwa kalenda ya shule mwaka huu.